Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo ni kama tayari hivi, mambo ni kama vile yameshakuwa sawa baada ya uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans kufuatilia mambo yake kwa umakini, kufuatilia sajili zake bila kusahau, bila kutoa taarifa kwa wale watu wengine. Tunafahamu kwamba msimu kabla haujaanza, klabu ya Dar es Salaam Africans ilikuwa tayari imezungumza na mchezaji Larry Bwalya ambaye tayari alikubali kusaini mkataba ili ajiunge na miamba hiyo. Baadaye tukaona klabu ya Simba ikapita kulia kushoto ikaweza kumnasa mchezaji huyo. Lakini pia haikuishia hapo tu, tunakumbuka pia usajili wa Luis Miquissone. Klabu ya Dar es Salaam Africans ilikuwa inamhitaji mchezaji huyu na walimalizana naye kila kitu, lakini baadaye klabu ya Simba kupitia Senzo Mazingisa wakaweza kuinasa saini ya Luis Miquissone ambaye alionyesha kiwango safi baada ya kuja na klabu ya UD Songo hapa uwanja wa Mkapa. Sasa ndani ya msimu huu klabu ya Dar es Salaam Africans haitaki mambo hayo yatokee tena. Tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi tayari klabu ya Dar es Salaam Africans imekamilisha usajili wa mchezaji mmoja kutoka huko Burundi. Huyu ni Saidi Ntibanzokiza, mchezaji ambaye ameonyesha kiwango safi kwenye timu ya taifa. Hivyo hata akija kwenye klabu ya Dar es Salaam Africans kiwango chake hicho safi bado kitaonekana kutokana na uzoefu wake na pamoja na klabu ambazo amepita akiwa anazichezea. Sasa hii leo tayari taarifa imetoka. Kiungo ambaye alikuwa ni mnyumburifu, alikuwa ni msumbufu kwenye michezo yote miwili ambayo Simba ilicheza mbele ya Plateau United, baada ya kuonyesha kiwango safi, kiwango chenye ubora, na klabu ya Yanga ikajitazama ikawa inafahamu kwamba inahitaji kiungo mshambuliaji ambaye ni mnyumburifu. Baadaye zikatokea tetesi kwamba Isah Ndala ni moja ya wachezaji ambao wanahitajika na klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans. Mambo mengi yalitokea, mambo mengi yakawa. Sasa hivi tayari taarifa imetoka kwamba mchezaji huyo tayari amezungumza na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans kwa ajili ya usajili dirisha dogo. Sasa mambo yapo vipi? Hebu nikwambie vizuri uweze kufahamu. Meneja wa nyota huyo wa Plateau United Isah Ndala amesema kuwa mchezaji huyo ana ofa nyingi kutoka timu mbalimbali ambazo zinahitaji kupata saini yake, lakini klabu ya Dar es Salaam Africans ndio ambao wana nia kubwa zaidi, ambapo tayari wamezungumza baadhi ya mambo na mchezaji huyo. Ibrahim Ahmad ambaye ni meneja amesema kuwa mchezaji wake amekuwa akiwaniwa na timu nyingi kutokana na uwezo wa ndani ya uwanja. Miongoni mwa timu ambazo kuwania saini yake ni pamoja na klabu ya Yanga ambazo walivutiwa na uwezo wake baada ya kucheza na Simba kwenye mchezo wa ligi kuu ya mabingwa Afrika hatua ya awali. Ahmad amesema kuwa zipo timu nyingi ambazo zinaiwania saini ya mchezaji Ndala kwa sababu ana uwezo mkubwa na anajiamini. Hivyo nina imani kwamba ikiwa kuna timu itapata saini yake basi itapata faida kubwa. Kwa Tanzania zipo timu ambazo tumeanza mazungumzo nazo, lakini pia Yanga ndio ambao wameonyesha nia, tayari tumezungumza nao mambo mengi, mambo mengine ni siri ya kambi. Hayo yalikuwa ni maneno ya meneja Ibrahim Ahmad ambaye anamuongoza mchezaji huyo Isah Ndala ambaye yuko ndani ya klabu ya Plateau United. Amezungumza hapo kwamba klabu ya Dar es Salaam Africans ndio timu ambayo wapo kwenye sehemu sahihi, sehemu nzuri ya kuweza kunasa saini ya mchezaji huyo. Kumbuka Isah Ndala ni mmoja wa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, wamepita ndani ya klabu ya Nasarawa United mwaka 2017, 2018 na aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, kiwango bora. Baadaye akajiunga na klabu ya Plateau United ambayo tayari amesimama nao ndani ya msimu mmoja akiwa ni mchezaji huru. Hivyo ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, mchezaji mwenye vitu vingi ambaye tayari klabu ya Dar es Salaam Africans wamevutiwa naye na tayari kuna baadhi ya mambo wameshazungumza na wakala wa mchezaji huyo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Klabu ya Dar es Salaam Africans tayari wameshazungumza na uongozi wa klabu ya Plateau United kujua ni jinsi gani wataweza kumnasa mchezaji huyo. Tayari ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga wameonyesha kiwango safi, kiwango bora mpaka sasa hivi tayari wanaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Licha ya kuongoza msimamo, tayari wameanza kuleta majembe ambao watakwenda kusaidiana na wachezaji wengine ili timu iendeleze ubora wake. Je, kwa wewe ambaye unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, Isah Ndala ni mchezaji muhimu kwa sasa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja wa wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.